Kiukweli mimi nimefurahi, nimewateua ninyi, nimewateua kwa moyo mwema kabisa, na kila mmoja alijitahidi kufanya kwa wajibu wake, na wale wapya tumeangalia rekodi zao, wamefanya kazi. Na mwaka huu tumeleta mpaka mtu wa kutoka Mafia, kwa sababu kisiwa cha Mafia kimekaa bila hata mteuliwa yoyote. Tukamchukua Bwana Kipanga, nafikiri Omar, ili akawe naibu waziri kule, ili akaiwakilishe vizuri serikali katika masuala mbalimbali yaliyoko kule. Tumeangalia katika mikoa yote angalau pawepo na attachment ya mtu. Tunajua tuna mikoa 20 na kitu, tusingeweza kuwa na mawaziri 26, lakini tumeangalia na tumeangalia sana masuala ya qualifications na geographical position ya kila eneo, na ndiyo maana utamwona waziri wa mifugo tumempeleka aliyekuwa kamishna wa bajeti, mwenyekiti wa bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumekunyang'anya mtu mmoja huko na tutakuwa tunakunyang'anya hivyo hivyo, ili kusudi wanatoka kwenye maeneo ya wafugaji pamoja na Kekuru naye anatoka kwa wafugaji. Tukaone sasa sekta ya wafugaji na wavuvi inavyoendelezwa. Tumemchukua Mama Ummy Mwalimu, mama wa corona, alifanya kazi nzuri sana kwenye Wizara ya Afya, lakini tukaona kwenye ofisi ya makamu wa rais pana regarega. Juzi tumeshika zaidi ya magari 7, 8 yanasomba vyuma chakavu, vinaitwa chakavu lakini ni vyuma ambavyo vinajenga standard gauge pamoja na narrow gauge yetu iliyopo, vinachukuliwa, vinapita, vinakuja kutengenezwa nondo. Na baadhi ya washiriki, si vizuri kusema sana, lakini palikuwepo na polisi wachache, akiwepo mkuu wa kituo cha Mlandizi pamoja na OCD na watendaji wake. Nilishasema waondolewe. I hope IGP umeshawatoa mara moja. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunatumia trilioni 7 point something za Watanzania kujenga hiyo reli, halafu panakuwepo Watanzania wengine wanasomba hizi kwa ajili ya fedha kidogo, ili kusudi waje wauze kwenye viwanda vya nondo. Na ndiyo maana nikasema huku haya yalitakiwa yafuatiliwe vizuri. Ndio maana nimemchukua Mama Ummy Mwalimu akadili nao pamoja na Mwita Chacha kule mwenye amri za Kikuria akafanye huko, ili mazuri kwenye ofisi haya yakafanikiwe. Kila mahali nimempeleka mtu kulingana na mahali pake, kila mahali. Kwa hiyo unakuta kwenye utalii Dr. Ndumbaro ukafanye kazi kweli, ukaitumie hiyo sheria yako katika kuhakikisha tunapata pesa. Sio kila siku unachukua ndege za TANAPA na kwenda kustarehe huko. Tunataka kazi. Wizara ya Ardhi tunataka pawe na reforms, ndio maana tumewarudisha wote, ili mkikosea wote mtaondoka wote. Ndio maana katika wizara ambayo wamerudi wote ni Wizara ya Ardhi, waziri na naibu waziri wote mmerudi. Sasa kasimamieni ile sekta ya ardhi kamuvu. Mazuruma mazuruma hivi watu panakuwa na double allocation, haifai. Kwa Wizara ya Elimu tumemrudisha Ndalichako, tukamleta na mtu mwingine, nafikiri Nani? Kipanga huyo. Tunataka reforms vizuri kwenye Wizara ya Elimu. Na kwenye hili nataka mkaanzishe historia yetu, somo la historia liwe compulsory na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo. Watanzania wajue walikotoka, kwa sababu saa nyingine Watanzania vijana wetu hawajui historia ya nchi yetu, hawajui mapambano ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoleta uhuru, hawajui reforms ambazo zimefanyika katika nchi hii, hawajui steps mbalimbali ambazo zimefanyika. Na ndiyo maana inaweza saa nyingine kuwa rahisi, unamuona anatumwa kiongozi wa ambaye yuko planted na watu wengine, yeye kwake ni salama tu. Taifa kama la Tanzania haliwezi likapendwa wakati lina rasilimali za kutosha. Mkishakuwa matajiri, mmeshakuwa maadui na watu wanaotaka utajiri wenu. Sasa inawezekana masomo haya kama historia yanaweza kusaidia kujua jinsi wageni walivyokuja huku na wakawadanganya wazee wetu wakina Carl Peters kwenye mwaka 1880 na kitu, na baadaye wakalifanya nchi yetu ikawa koloni. Wakijua historia itasaidia. Sijasema mkafundisha historia tu, fundisheni na masomo mengine na sayansi pia, kwa sababu dunia ya leo ni ya sayansi na masomo yote. Lakini historia inawezekana ni wakati umefika wa kuifanya iwe compulsory kama Kiswahili. TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafu umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR, wananchi watoto wanachangishwa, unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo, na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Sasa mambo kama hayo ni vyema yakashughulikiwe vizuri. Kwenye nishati, kaeni tu nachomeka chomeka tu kidogo kidogo ya haraka haraka. Ni vyema kwamba miaka 5 iliyopita tulikuwa na vijiji 2018 tu vilivyokuwa na umeme. Katika kipindi cha miaka 5 vijiji 9880 vimepata umeme na vimebaki vijiji 2338 vikawekewe sasa umeme kwenye vijiji hivyo. Lakini pia tukaanze mradi wa ule wa Njombe wa hydroelectricity power Ruhiji na Diji Ruhuji.
ambao utatoa megawatts 350. Zote hizo ziende kwenye grid, maamuzi yakafanyike. Na wewe hufanyagi maamuzi haraka haraka, unayakwepaga kwepaga hivi. Jamani, nataka niseme hata wake zenu waliopo hapa wakawajue, ili wawe wanawakumbusha kwamba mume wangu, kumbe unapewa kazi ngumu hivi, si nafuu ungeikataa. Ninazungumza haya kwa upendo mkubwa. Nishati, madini kule, madini bado yanatoroshwa, bado. Tumeenda Chunya kule, madini yanatoroshwa, yanakwenda nchi jirani. Tanzanite pale bado watu wanapita na madini na maeneo mengine mengi. Nafahamu mapato yaliongezeka kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 527, is good. Sasa tukaongeze juhudi zaidi na maeneo mengine ambayo yana madini yaanze kuchimbwa. Tusikae tunasubiri tunashindwa kutoa maamuzi. Wizara ya Michezo tumekupeleka huko ili tucheze kweli, na ole wako tuje tumelala na mabao lauda 10, mtaondoka wewe na naibu waziri Ulega wote siku hiyo. Haiwezekani tunakwenda kucheza kule tunashindwa tu. Kwa hiyo msifereki kwamba mmepelekwa wizara rahisi, hapana. Tunataka tukashinde kweli. Na mambo ya kwenda na timu tu Simba na Yanga yametuchelewesha. Inawezekana ni wakati umefika tuwe na timu ya taifa ambayo haina mahusiano na Simba na Yanga. Inawezekana, inaweza ikatusaidia zaidi. Sisi tunataka kushinda na michezo iweze kuleta impact na itoe ajira. Swala la wasanii kukosa haki zao hili mkalisimamie. Wizara ya Mambo ya Ndani hivyo hivyo, najua utakutana na IGP, mkafanye kazi nzuri, mkaiendeleze hii kazi mnayoifanya ya kulinda usalama wa nchi. Mnafanya kazi vizuri, mkaiendeleze zaidi. Wizara ya Katiba kuna sheria nyingi na mambo mengi ya haki za raia wanaodhulumiwa huko. Masuala ya mirathi, unakuta wakina mama wanalia, mirathi zinacheleweshwa kutolewa maamuzi. Sasa kalisimamie hili na vyombo vinavyohusika. Wizara ya Ulinzi tumeona tukupeleke huko kwa sababu we mpole mpole, ili hawa watu wa jeshi wakafanye kazi zao vizuri. Sasa nitakushangaa na wewe uende na WhatsApp ukapige kwenye mzinga au kifaru, unasema sasa hivi ndio nakagua kifaru. Hiki kifaru ndicho kimeingia kipya tumeagiza. Wizara ya Maji nimeshaeleza, Wizara ya Maliasili nimeshaeleza, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni wizara mpya. Tunajua wewe professional ni daktari wa binadamu, lakini naibu wako ametoka Wizara ya Mambo ya Ndani, amefanya mambo ya forensic, ni engineer katika teknolojia ya TEHAMA. It's a good combination. Na tutaangalia hata katibu mkuu tutakayempeleka kule labda awe na knowledge hiyo. Wapo, tunao wengi tu. Nataka ile wizara ikafanye kazi, kwa sababu wizara hiyo ndio usalama wa nchi pia. Watu wanacheza tu wanavyotaka. Wizara ya Kilimo, Profesa Mkenda, wewe umechukua economics ukawa profesa. Sasa tunataka uchumi ukafanyike kwenye kilimo.
Kilimo kimeajiri watu zaidi ya 70%. Na ndiyo maana tumekuachia na expert mwingine, ndugu Bashe, alijitahidi sana kufanya kazi katika kipindi chake. Na ndiyo maana hatukuweka manaibu waziri wawili, hiji mwingine wa umwagiliaji nini, akavishike vyote. Kwa hiyo mkafanye kazi. Wanataka Watanzania wauze mazao yao hata nje, matajiri watokee kwenye kilimo. Kwenye wizara ya ujenzi tumeona tukuchukue wewe katibu mkuu. Tunataka mambo ya move. Kama ulisimamia TRC inafanya kazi vizuri, ukasimamia kule kwa Hamza TCAA inafanya vizuri na lada tukanunua, ukasimamia vizuri TAA kwa Ndyamkama, viwanja vya ndege kikajengwa, Terminal 3 na kadhalika, ukasimamia vizuri bandari, kwa sababu hivyo vyote vilikuwa ndio kwenye sekta yako. Ukasimamia vizuri meli zilizoko kwenye maziwa yetu zaidi ya bilioni 152 tukaagiza meli na zinajengwa na kadhalika. Tumeona inawezekana ukatufaa ukiwa topu kabisa. Utasema hujui siasa, na inawezekana ukasema una kigugumizi. Hata Musa alikuwa na kigugumizi, watu aliwavusha. Sisi tunataka matokeo, tunataka spidi kubwa. Tuna miradi mingi, tunataka miradi hiyo ikakamilike. Profesa Mkumbo, kwenye wizara ya maji hukufanya vizuri sana, ulikuwa katibu mkuu. Sasa nimekupa hii uwekezaji kwa sababu unajua kuandika na kuzungumza. Sasa ukazungumze wawekezaji waje wengi, badala ya kwenda kujibu kwenye WhatsApp tu. Nataka wawekezaji waje wengi, wa ndani na wa nje, na majibu yapatikane haraka. Na ndio maana nasema kama kuna mwekezaji na hela yake alionayo, angalau ndani ya siku 14 awe amepata kila kitu. Kwa hiyo utakuwa na coordinate na wizara zingine, wizara ya ardhi na kadhalika, wizara ya afya. Tunataka yale yaliyoendelezwa na aliyekutangulia yakaendelezwe zaidi. Ninafahamu ulipokuwa naibu katibu mkuu ulikuwa unakwamishwa na katibu mkuu wako, unakwamishwa na waliokuwa juu. Ukienda ukatoa oda kule, wanakwambia hapana, huyo ni naibu tu. Sasa tumekupeleka ukawe waziri ukatoe oda za kweli. Hatutaki Tanzania liwe eneo la majaribio katika masuala ya madawa. Kila chanjo tunameza tu, kila kitu tunakubali tu. Kasimamie maadili ya kweli na ukalinde maslahi makubwa ya Watanzania. Wizara ya Mifugo, kafanye yale yanayotakiwa kufanywa, ukaendelee kudhibiti uvuvi haramu kama alivyofanya Mheshimiwa Mpina. Kwenye hilo alifanya vizuri. Kwa hiyo kayaendelezeni hayo, lakini mkalinde masilahi pia ya wafugaji na wavuvi, wasiwe watu wa kulalamika. Muwatengenezee maeneo ya kufuga, mkaanzishe viwanda vingi vya nyama na maziwa. Haiwezekani Tanzania ikawa ni sehemu ya kulishwa maziwa kutoka nje, wakati ni wa pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi zaidi ya milioni 34.5 ng'ombe. Sasa kasimamie hiyo sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi ikachangie kwenye pato la taifa, na hilo ndio Watanzania wanalitaka. TIC, ulipokuwa pale mkurugenzi, sio kwamba ulifanya vizuri sana. Nataka niseme hapa ili tuelewane katu.
Saa nyingine ulikuwa unakaa na ardhi unadhihodhi, na ndiyo maana pamekuwa wakija wawekezaji wanachukua ardhi ya Tanzania halafu wanaitumia hiyo hiyo ardhi kukopea, halafu hakuna chochote wanachofanya. Sasa kayasimamie haya. Nimejaribu kuzungumza kwa mawaziri, kwa hiyo haya yanayowahusu mawaziri ndiyo yanayowahusu ninyi manaibu waziri. Mkifika pale mkakae kila kitu mkijue. Sijazungumza Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba, nilishazungumza siku ile, lakini mkawe chombo muhimu sana cha kupeleka mabadiliko kwa wananchi. Wananchi wanahitaji kuona mabadiliko makubwa katika uchumi wao, katika kila eneo lao. Mimi nina uhakika mtaweza kweli kweli, sina wasiwasi na ninyi, kwa sababu uwezo mnao. Hata kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa Jenista, kwenye mambo ya sera kule bungeni ulifanya vizuri, lakini pale kwenye mambo ya kazi hayakuwa vizuri. Wapo watu wanapata vibali vya kazi wakati kuna Watanzania wenye qualification hizo hizo. Hakuna nchi yoyote ambayo hailindi ajira za watu wake. Kule hapakukaa vizuri. Vijana tunataka washughulikiwe kikamilifu, wajisikie wako kwenye taifa lao. Tumempeleka huyo kijana, tutaona kama kweli ataibua hiyo nafasi za vijana. Na tumempeleka bado hata hajaoa, na vijana wengi hawajaoa. Kwa hiyo tunataka tuyaone haya. Tumempeleka Mama Umi, huyu amekuwa mwenyekiti wa chama cha walemavu Tanzania, ni kijana mdogo. Ameshiriki maeneo mbalimbali. Tukasema lazima tumpeleke, kwanza ni kijana, lakini amekuwa mwenyekiti wa walemavu, awe msemaji wa walemavu Tanzania katika wizara hiyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kaa tu mama. Kwa hiyo najaribu tu kuwaeleza kila mmoja, mimi nimemwangalia Silinde, nimekuangalia kila mmoja, Ndurane, hijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia documents zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani. Uzuri kuwa mbunge ni lazima ujue kusoma na kuandika. Lakini ni miongoni mwa mbunge tuliyemfukuza kwa kuwa na vyeti hewa. Yuko mmoja ana vyeti hewa, tulimfukuza kwenye vyeti hewa 20. Akafambo fambo, akaenda mahali akafanya nini? Lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi.
Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Msiwe na huruma sana kwa watendaji ambao watakuwa wanakula rushwa, wanaokwamisha shughuli zenu. Tunataka watu wakaone matokeo. Wametupa asilimia 84, wametupa asilimia wengine mmepitishwa 28 bila kupingwa. Tunataka haya matokeo yakawe reflected kwa vitendo vyetu vya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana nasema wote ninawajua kila mmoja. We Festo wa Wanging'ombe ninafahamu kwamba ni medical doctor. Nafahamu yani kila mmoja, everybody. Hata we ndugu yangu uliyetoka Zanzibar nafahamu una masters na ulikuwa unafanya chuo kikuu. Ndio maana kila saa unazungumza mapinduzi, mapinduzi. Yamekaa vizuri kwa sababu umeyaiva. Mapinduzi matukufu yako kwenye damu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Kila mmoja, hata Ndejembi tunajua hata kwenye kura una asilimia 97. Tofauti na Mkuchika na asilimia 55 waliompigia kura kwake huko. Yaani kila mahali. Tunajua wewe wa Ngorongoro wamejitokeza wengi kwenda kupiga kura, una asilimia nyingi. Ore Nash. Na ndio maana tukajua umechukua masters ya sheria, tukupeleke pale Wizara ya Mambo ya Nje wakajifunze vizuri, hata wale wengine ambao hawazijui international laws uwafundishe ili nchi yetu ikawe salama. Kwa hiyo kila mmoja tunajua. Mdogo wake Pinda Mizengo tukaamua tumpeleke Wizara ya Katiba na Sheria, kwa sababu tungempeleka Wizara ya Nje alikokuwa anafanya kazi, inawezekana mchezo ungekuwa huo huo. Amechukua international relations. Sasa ningeweza nikazungumza wote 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 wote, hata wewe Byabato una miaka 35, una masters ya sheria na ulikuwa unasaidia mkoa katika kutoa ushauri wa kisheria. Kwa hiyo chukua yoyote, kila mmoja. Kwa hiyo ninyi wote mna qualification zinazotosha, kachapeni kazi na Mungu akawasimamie sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, leo ni siku ya uhuru wa taifa letu kutimiza miaka 59. Nataka niwapongeze Watanzania wote kwa kusherehekea siku hii muhimu ya ukombozi wa taifa letu. Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256. Waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja.
Na wale 256, kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja au mwingine aliua wawili au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo, kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, kashughulikieni hili na taratibu zote kwa kuzingatia sheria. Hao waliohukumiwa kunyongwa wote 256 wafungwe maisha na washiriki katika kufanya kazi. Sasa watakaonyongwa na wengine sijui, Mheshimiwa Jaji Mkuu, inawezekana atakayekuja yeye atawanyonga, lakini mimi na sita sana. Lakini pia kuna wafungwa 3,316. Wako wengine wana makosa madogo madogo ya wizi wa kuku, wengine wametumikia kifungo chao kwa muda mrefu, zimebaki labda siku 20 wamalize. Kwa mujibu wa taratibu na mapendekezo yaliyoletwa na ndugu zetu wa Kamishna Jenerali wa Magereza, nimekubali nao wapunguziwe adhabu zao na wengine waweze kuachiwa kulingana na mapendekezo yenu na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia sikukuu njema na niwatakie mafanikio mema. Kikubwa ambacho sisi Watanzania tunatakiwa kusimama ni kuhakikisha kwamba lazima tunasimamia uchumi wa nchi yetu. Ni lazima tusimamie yale tunayoyaweza. Tanzania sasa ina miradi mingi sana. Ukishajenga mradi wa Nyerere Dam, unatoka kule unajenga SGR, unajenga madaraja kama ya Busisi, unajenga barabara zaidi ya kilomita 3,500, unatoa elimu bure, unatoa mikopo, unapeleka umeme kwenye vijiji vingi, unapeleka maji na kadhalika. Maadui zetu hawawezi wakafurahi. Kwanza wengine wanajiuliza tunapata wapi fedha. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kusimama kama taifa, tuendelee kuwa imara, na kila mmoja awe na uchungu wa taifa lake. Kila mmoja akajibu wajibu wake, kwamba moja ya wajibu wetu kwanza ni uzalendo, Utanzania na kulinda masilahi ya taifa letu. Nchi hii siku moja tukikubali kuchezewa, tutakuwa watumwa maisha yote, kwa sababu tuna mali, tuna vyuma, tuna coal, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna cobalt, tuna tini. Kila unapogusa Tanzania kipo. Wabaya wetu wanajua hiyo mali tunayo. Tuna rasilimali ya bahari, maji, ardhi nzuri, mifugo, lakini pia tuna Watanzania wema, makabila zaidi ya 121. Kwa hiyo tukashikamane katika umoja wetu. Kamwe tusikubali mtu akatuingizia mambo ya ukabila, udini au nini. Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni taifa moja.
Kwa hiyo na ninyi mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili, msiwabague watu. Tuchape kazi, tuitengeneze taifa letu. Napenda kumalizia kwa kuwashukuru sana viongozi wa dini. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa taifa hili. Sana sana sana. Mmesimama na Watanzania katika kuliombea taifa hili. Mmesimama na Tanzania katika kuujenga umoja wa Watanzania. Endeleeni, msituchoke. Na ndiyo maana kwa kutumia ninyi viongozi wa dini, taifa hili limeweza kuokolewa na ugonjwa wa korona. Mungu analipenda taifa hili. Nendeni mataifa mengi tu hata yanayotuzunguka. Sifahamu Mungu tulimfanyia nini. Watu wanakufa. Hata leo watu wanakufa. Lakini sisi Tanzania tumekuwa kisiwa cha pekee. Ukiangalia kwenye TV watu walivyobana pua zao na midomo yao. Matangazo yanapotolewa wamekufa watu mia ngapi, mia ngapi. Sisi Tanzania hakuna anayekufa hata mmoja kwa korona. Tuna wajibu wa kumshukuru sana Mungu na kumtanguliza Mungu katika mapenzi makubwa aliyonayo. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa dini tuendelee kuliombea taifa hili. Nasi wa Tanzania tuendelee kusimama katika kumtukuza Mungu, kila mmoja katika imani yake, kwa sababu Mungu amefanya miujiza kwenye taifa hili. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, kwanza tunakushukuru sana kwa ufafanuzi unaoutoaga, huwa tunakuangalia. Nilifikiri umesoma sheria, lakini sheria za bunge zimekaa kwako. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri zinazofanywa na mahakama na vyombo unavyovisimamia. Chief Secretary, wewe ni msaidizi wangu. Ninajua unajiandaandaa kustaafu. Pamoja na wewe, bahati nzuri nywele bado ni nyeusi. Lakini tunashukuru kwa utendaji mzuri unaosimamia. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki mawaziri na manaibu waziri wote. Mungu alibariki taifa letu. Mungu atubariki sisi sote. Asanteni sana na washukuru sana.